Tuko nayo, we are going to make it.
Na tuelekee na kwamba wanariadha kutoka kaunti ya Nakuru wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuharakisha mradi wa uga wa riadha wa Keringet ambao ujenzi wake umekwama. Naam, wanariadha hawajaridhika na jinsi mradi huo unaendelezwa, kwani serikali ya kaunti imeingilia awamu ya pili kabla ya kukamilisha awamu ya kwanza. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Ken Gichuki ambaye yupo katika kaunti hiyo ya Nakuru. Ametuandalia taarifa hii ya uwanja huu wa Keringet ambao ujenzi wake umeanza kuwa ni mwendo ule wa kinyonga.
Ujenzi wa uwanja huu wa riadha wa Keringet uling'oa nanga Februari mwaka 2021, awamu ya kwanza ikitarajiwa kukamilika mwaka 2023. Miaka minne baadaye bado unaonekana kukwama. Awamu ya kwanza ya mradi huu ambayo iligharimu shilingi milioni 124 ilijumlisha ujenzi wa eneo la kukimbilia, uwanja, vioo, ua na lango kuu, vyote hivi vikisalia katika hatua tofauti za ujenzi.
If you see the track, it is incomplete. You cannot use such a track. The track is only, they only put the murram which cannot absorb water. Ikinyesha inakuwa matope, kumaanisha hapa hakuna stadium.
Licha ya miundo msingi ya awamu ya kwanza kukwama kabla ya kufikishwa kiwango cha kutumika na wanariadha kwa mazoezi ya kawaida, serikali ya kaunti ilirejelea awamu ya pili Machi mwaka uliopita. Jikoni na mabweni ya wanariadha pamoja na vyumba vya kupumzika sasa zikiwa katika hatua tofauti, huku mwanakandarasi akisemekana kuondoka miezi kadhaa iliyopita.
Juzi the current governor alijaribu kutengeneza some hostels here, believing that the stadium is usable. Let me tell her honestly, the stadium is unusable.
Hali hii imewalazimisha wanariadha chipukizi na waliobobea kuhamia maeneo mengine ili kufanya mazoezi, hali ambayo inahatarisha ukuzaji wa talanta.
Tuna travel from here to Nakuru, Arbis, tunaenda kupiga huko Arbis. Wanariadha wengi hawezi, sasa wengi wenye wanaweza enda.
Tukikuja hapa hatujapata facilities vizuri. Sasa tuko kidogo kidogo tumepotea tena juu ya injuries kwa hii kiwanja.
Ujenzi wa uwanja huu hapa ulitokana na sifa za eneo hili kama chimbuko la wanariadha mashujaa kama vile Faith Kipyegon anayeshikilia rekodi kadhaa za dunia pamoja na Geoffrey Kirui. Charles Ngeno aliyekuwa mkufunzi wa Faith Kipyegon akisema kuwa wanariadha wa sasa hawafai kupitia changamoto ambazo Kipyegon alipitia kutokana na ukosefu wa uwanja bora.
I need to have these young athletes now at the moment to come and grow and do like Faith. And we need to have this facility at least to enable us work easy. So you cannot live in hardship forever.
Wakazi wa eneo hili sasa wameitaka serikali kuharakisha mradi huu.
Contractor alikuja akakaa kidogo na akapotea. So we want to urge the government watusaidie hii kiwanja ikamilike, watoto wetu wakimbia hapa waende ng'ambo, watuletee medalist, walete gold.
Ken Gachuhi, KTN.